Mimi mbona sikuelewi? Kwani we nani na unataka nini kutoka kwangu?
Nisikilize, halifichiki pembe la ng'ombe, na huo ndio ukweli wenyewe. Sasa haya mazambi unayoyafanya ukizania kwamba ni siri, kuna siku yatakuwa ya dhahiri na shahiri na yatakurudia.
Hivi kaka kavurugwa eh? Kwa hiyo anajiona nani? Anajikuta yeye mtakatifu. Ndazimu kweli.
Mheshimiwa, nimekuja hapa kwako, lengo langu ni kuomba msamaha. Baada ya mke wangu kupotea nyumbani kwa mara ya pili, mimi niliamini kabisa wewe ndio uliyemchukua, lakini nimefanya uchunguzi wangu na nimegundua aliyemchukua mke wangu ni mganga Makofi, tena amembadilisha kuwa mke wake. Kwa naomba nisamehe sana, maana nilihisi ni wewe. Na ujio wangu hapa, Mheshimiwa, naomba unipe nguvu niwe mchawi kamili. Tena hili naliongea kutoka moyoni mwangu, nataka niwe mchawi kamili ili nipambane na huyo mjinga anayejiita mganga Makofi, nimuoneshe kwamba alichokifanya ni upumbavu. Nataka nimuue.
Ama kweli Sele umekuwa, na sio kukua kimwili, bali mpaka akili zako naziona kabisa zimeshapevuka. Na kuhusu hizo dawa, ondoa shaka, nitakupatia dawa ya kuoga. Ukishaoga tu basi utakuwa mchawi uliokomaa, yaani utafanya kazi yako kwa uhakika kabisa. Na kingine, nimepata jembe. Mi mwenyewe nina kisasi na huyo mganga Makofi. Sasa ondoa shaka kuhusu dawa, nitakupatia hiyo dawa. Kwa sasa ni mwendo wa kumpelekea moto mganga Makofi. Na kwenye swala la huruma nilisha feli, yaani maji ataita mma.
Mheshimiwa, mimi nipo tayari hata sasa hivi nikabidhi hiyo dawa sasa hivi nikaogee. Yaani huyo mjinga nataka nianze kumpiga mabomu moja moja. Nataka nimpige bomu moja leo, kesho, mpaka siku atakapokufa. Nataka nimuue kifo kibaya kidogo kidogo, yaani sitaki afe mara moja, kwa sababu alichonifanyia mimi amenidhalilisha, na baada ya kunidhalilisha anaanza kuniongelea mambo ya kipuuzi, anaanza kunitambia mimi. Mheshimiwa, naomba unipe hiyo dawa, fanya haraka, yaani mimi na hamu nayo, tanka mjeruhi sasa hivi.
Ondoa shaka.
Mama, mbona papo kimya sana? Hapa kuna usalama kweli?
Cha usiku mwanangu. Ni kweli wasiwasi ndo akili. Sidhani kama kupo salama kwa huu ukimya, maana kwa kazi zetu tunazozifanya haipiti siku mbili bila kutokea jambo.
Halafu mama, Sele yuko wapi? Maana nilisikia unazungumza naye. Au ulimpa kazi?
Hapana, sikumwagiza chochote. Vipi, kwani kuna shida?
Ah, hapana. Ila kulikuwa kuna kazi nilitaka nimpatie. Japokuwa hayupo, basi nitafanya mwenyewe.
Cha usiku, ni kazi gani hiyo?
Ah, mama bwana, sio kila kitu ujue bwana.
We kaka, na wewe umekuja kutibiwa, alafu unaonekana umedondoka, umeumia. Sio hivyo tu, Unapambana kunyanyuka. Una shida gani kwani?
Mke wangu, naomba unisaidie. Hapa nimenasa na sina namna yoyote ya kutoka. Naamini wewe una uwezo wa kunitoa hapa, kwa sababu watu wakinikuta kwenye hali hii nitadhalilika sana. Naomba unisaidie mke wangu, nitoe hapa.
Aisee, kwa kweli wewe uchizi umeanza kupanda kichwani. Sio kichwani tu, sehemu zote za mwili wako. Kila siku unaponiona unaniambia mimi mke wako. Mimi mke wako kivipi we kaka? Mbona sikuelewi? Una shida gani eti? Alafu mimi siwezi kukusaidia wewe kwa sababu unaonekana umechizika vya kutosha. Siwezi. Wewe pambana mwenyewe tu.
Naomba usiseme hivyo mke wangu, nielewe mimi ninachokwambia. Hapa nimenasa na sina namna yoyote ya kutoka. Mganga Makofi akinikuta hapa anaweza akanifanya kitu kibaya sana. Wewe ni mke wangu, mimi ni mmeo Sele. Mke wangu, naomba basi msaada, nisaidie mimi.
Yaani mimi nashindwa kukuelewa kabisa we kaka. Sikuelewi. Uchizi wako unaonekana wa muda mrefu, sio bure. Kila muda unaning'ang'ania, mimi sio mke wako jamani wewe. Na kiufupi, siwezi kukusaidia kwa sababu huo uchizi uliokuwepo nao unaweza hata mimi ukanisababishia matatizo. Kwa hiyo pambana mwenyewe, unyanyuke na uondoke. Siwezi kukusaidia. Samahani kwa hilo kakaangu.
Kaka, kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea? Mbona mimi nimekaa hapa chini? Na hapa ni wapi? Nini ambacho kimetokea?
Mariam, nenda nyumbani na ukifika badilisha hizi nguo ulizovaa, alafu usije ukazifua.
Lakini kaka, kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea? Mbona hutaki kuniambia? Kwa nini nisizifue? Na ingali unaziona kabisa ni chafu. Kwani nini kimetokea? Au yamejirudia yale yale? Jamani, kila siku ni mimi tu. Kuna nini kimetokea?
Angalizo ni lile lile. Nenda kabadilishe nguo, alafu usizifue. Kuna kazi nahitaji kuja kuzifanyia. Kwa hiyo chunga sana nilichokwambia, usije ukafanya tofauti.
Sawa.
Toka nizaliwe sijawahi kuona mpiganaji mjinga kama wewe. Yaani wewe ni mwanaume unashindwa kujua vita inahitaji akili. Sasa wewe mbona unatumia nguvu eh? Naomba unisikilize. Rudi, nenda mwambie Mwadawa hivi, nimeonana na mganga Makofi, na mwambie nimesema siku nyingine mkitaka kuja mjipange. Usichokijua mimi sijaribiwi, Na nishajiandaa na vita ya aina yoyote ile toka juzi, jana na toka mwaka uliopita. Nipo tayari, nipo kamili gado, ila tu kwa sababu najua kinachokusumbua ni nini, nitamke rasmi, nimekusamehe. Ila siku nyingine ukirudia, siku nyingine hakutakuwa na msamaha tena.
Mganga, mimi naendelea kusisitiza, nahitaji sana msamaha wako, lakini wewe unafahamu kwa nini nafanya haya yote. Nafanya haya yote kwa ajili ya mke wangu. Mganga, unafahamu fika jinsi gani ambavyo nahangaika kwa ajili ya mke wangu. Nimeamua kuingia kwenye uchawi kwa sababu tu mke wangu aishi. Inafikia hatua wewe unamchukua mke wangu na kuja kuishi naye nyumbani kwako bila mimi kukosea kitu chochote kile. Halafu wewe unafahamu fika mwanaume na mwanamke wakikaa nyumba moja kinachoendelea ni kitu gani? Tena sio nyumba moja tu, chumba kimoja. Sasa mtaalamu, nataka uniambie ni kwa nini umemchukua mke wangu, umembadilisha akili yake mpaka leo hii anikumbuki mimi. Ni kitu gani ambacho nataka kumfanyia mke wangu? Naomba uniambie.
Cha usiku. Cha usiku. Nini mwanangu? Cha usiku. Cha usiku. Cha usiku. Nini mwanangu?
Sele, mimi nilidhani baada ya kuambia nimekusamehe ungeweza kwenda, lakini cha ajabu naona unaendelea kuniimbia ngonjera, unanihadisia hadithi za Abunuwasi ambazo hazina miguu, kichwa na wala hazina mbele, hata nyuma pia hazina. Narudia tena kusisitiza, mimi nimekusamehe. Kwa hiyo nakutaka uondoke uende mpaka kwa Mwadawa. Ukifika mwambie Mwadawa kwamba umeonana na mimi na sijakupa stahiki yako, kwa sababu kwa leo nimekuhurumia, ila siku nyingine nitakushughulikia ipasavyo. Kuhusu hayo maswali yako mengine hayo unaoniuliza ni ujinga mtupu. Naomba utoke.
Mganga, mimi nazungumza na wewe kibinadamu, lakini wewe unaendelea kuniletea mimi dharau. Nimekubali kwamba leo nimeshindwa. Leo umekuwa mshindi, lakini siku nyingine lazima nitafanya kitu na lazima nitakushinda. Wewe unaona fahari kukaa na mke wangu? Nakuuliza, unaanza kuniongelea mambo ya ajabu, unaanza kunitambia. Sawa mganga, wewe una nguvu, umeshinda. Sasa mimi naondoka, lakini siku nyingine nikirudi hapa lazima uniambie kwa nini unaamua kumchukua mke wangu na kuja kuishi naye tena nyumbani kwako wakati mimi sijakukosea chochote.
Sele, bado tu hujanielewa. Nimekwambia hivi, nimesha kusamehe, ondoka. Unachokifanya sasa hivi ni kunilazimisha nikufanyie kitu kibaya ambacho hupaswi kufanyiwa. Kwa nini unanipotezea muda? Sasa nakuamuru tena kwa mara ya mwisho, toka. Pumbavu. Yaani watu wengine lijitu linakuja linajiingiza lenyewe kwenye 18 zako, bado nalisamehe, halafu linaendelea kunengeneka. Unaongea ongea nini sasa? Chefu.
Kisauti. Kisauti.
Naam. Unasemaje? Niko hapa.
Ulipofika mbali sana.
Kumbuka tumegombana mara nyingi sana, lakini sijawahi kutoa roho ya ndugu yako yoyote yule. Inakuwaje wewe unakuja kutoa roho ya mwanangu? Tena mwanangu kipenzi, mwanangu ninayempenda, mwanangu wa kila kitu kwangu. Inakuwaje? Hapana. Hapana. Kwa hili lazima utalipia.
Mwadawa, nimekaa kimya sana, na hii haikumaanisha kwamba nimeogopa na nimewaacha sana, lakini naona dharau zinazidi. Hiki alichokipata mwanao anastahiki.
Hapana Kisauti. Kwa hiki lazima utakilipia. Haiwezekani.
Kwa wewe unamwona mtoto mdogo, na ni kweli, ila kama anafanya madhambi ambayo ni makubwa, ukitegemea kwamba mimi nitamwona ni mtoto mdogo, sahau. Atapata adhabu ile ile na inayomstahili kama sawa na madhambi yake. Na hili ni onyo tu. Tilipu hii sina salia mtume. Hata wewe ukipita kwenye njia zangu ukajikatisha, naruka na wewe. Na kingine, kama ulikuwa una machozi ya kulia msibani, basi msiba upo nyumbani kwako.
Ili lazima utalipia. Siwezi kukuacha salama. Wesele, umepatwa na nini mpaka unapita mtaani ukiwa na mavazi hayo? Ina maana watu wamekushangaa humo njiani? Wewe, hebu niambie kimekupata nini?
Mheshimiwa, naomba unisamehe. Ni kweli nimeenda kwa mganga Makofi. Hata kama ungekuwa ni wewe ndo mimi hapa, usingeweza kuvumilia. Mganga Makofi anaishi na mke wangu, anampiga mishuti, anajipakulia minyama, alafu nikimuuliza yeye anaanza kunizungumzia mambo ya kejeli, anaanza kunikebei mimi. Kwa hiyo baada ya kunipa ile nyuklia, nimeamua kwenda kumbomoa, lakini kwa bahati mbaya nimebomolewa mimi. Ameninyang'anya nyuklia yangu na amenifukuza. Kwa hiyo nimekuja hapa mheshimiwa, huko mtaani watu wananizomea tu, watu wananitukana tu. Yaani nimeaibika. Naomba unisamehe mheshimiwa, sitarudia tena.
Sele, ina maana hiyo miemko yako ndio imekufanya mpaka unatembea hivyo? Nisikilize. Wenzio huwa wanauliza mbinu ya kutumia. Sisi wenyewe usione tunaenda kwenye kundi la watu hatuonekani. Kuna mbinu huwa tunatumia. Sasa wewe unaenda kichwa kichwa bila kuuliza. Sele,
Naomba unisamehe mheshimiwa, sitarudia tena kama nilivyokuambia. Ila naomba pia msaada wako ili nimrudishe mke wangu. Lakini mheshimiwa, mimi hapa naombi moja. Humu ndani kwako hauna nguo za mume wako niazime nivae, kwa sababu ile nguo kila nikipita watu wananizomea. Naomba unisaidie, ukisha nipa mimi nikifika nyumbani nitazirudisha hapa kwako baadaye.
We Sele, iko kichaa chako kinakupanda kichwani. Huyo mwanaume ulimleta wewe hapa? Mimi mwanaume ndani wa kazi gani? Nisikilize. Hivi tunavyoongea tuna misiba hii miwili.
Mheshimiwa, mbona kama unanitisha? Unataka kuniambia kwamba hiyo misiba ni akina nani wamefariki? Au ndugu zako?
Msiba wa kwanza ni wa mwanangu mpendwa cha usiku.
Na hii baada ya kwenda kwa Kisauti akampiga kombola, na hivyo akashindwa kuhimili, kikampelekea mpaka kifo chake. Na msiba wa pili ni wa wewe mpuuzi, na huo msiba wako bado mchanga, ngoja ukomae. Sele na kuhakikishia tunakuzika. Naomba uondoke. Toka!